Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili tu tuweze kuwapa msaada. Mtazamaji, tupo hapa na Mama Simba ambaye huyu mama nadhani mnakumbuka tukio lake lile ambalo tuliliripoti kwamba kulikuwa kuna mjukuu alikuwa ameumia sana mgongoni, na mama huyu akadai kwamba alimchapa kutokana na kwamba yule mjukuu alikuwa anaharibu vitu mara kwa mara. Sasa mama huyu hapa tutakwenda kuzungumza naye kwa kina tuweze kujua kisa na mkasa, kulikuwa kuna tatizo gani? Je, mtoto ni sugu, msumbufu, ana matukio au ana jambo lolote? Na hata ile sababu ya kumchapa, alimchapa kwa sababu gani? Alikuwa na uvumilivu gani na nini kilitokea? Tutakwenda kuzungumza naye na hapa nipo nyumbani kwake huku Vikindu Vianzi Chang'ombe. Habari za saizi?
Nzuri tu.
Kwema.
Kwema.
Mambo anasemaje?
Salama tu.
Hem, tuambie. Unaitwa nani kwa majina yako?
Naitwa Mariam Sefu Ruambo.
Mariam Sefu Ruambo. Sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 61.
Miaka 61. Hongera.
Asante.
Na hapa Chang'ombe Vianzi Vikindu hapa umeanza kuishi lini?
Hapa nimeanza kuishi na miaka kama 4 hivi.
Na mwaka wa 4. Ulikuwa unaishi na nani?
Hapa mimi nilikuwa naishi na mwenzangu.
Mume wako. Au mwenza tu bwana, mlikuwa mnaishi pamoja?
Mume wangu.
Alikuwa ni mume wa ndoa kabisa. Sawa, tusimulie historia kidogo toka umeanza kuishi kule mpaka ukaja hapa.
Mimi nilikuwa naishi mjini Temeke. Nikaja zangu huku na kiwanja changu. Na sasa hivi nimeshaanza kuweka foundation chini. Najenga.
Ambacho ulinunua peke yako ama na mume wako?
Nilinunua mimi peke yangu.
Kwa hiyo ulikuja huku kwa sababu uje uanze maisha yako. Mume wako aliwezaje kuja huku aliyakuwa huku yeye hajanunua kiwanja, hicho kiwanja ni cha kwako? Kwa nini, yani iliwezekanaje kuja huku ama yeye alikuwa aishi hapa?
Tulikuwa tunaishi kule, mimi nilikuwa napanga. Sasa nikaona kwa vile na kiwanja changu huku, na unajua tena ukishanunua viwanja na ukikaa mbali mara nyingi unaweza ukapata matapeli wakakiuza. Nikaja huku niko karibu, nakilimia kiwanja changu, nafanya biashara ndogo ndogo, kama vile mama ntilie, nacheza vikoba, nikipata naenda kununua tofali. Na sasa hivi nimeshaanza kuweka ile zege ya chini.
So umeshafunga mkanda ule.
Nimeshafunga mkanda.
Sawa, hongera sana.
Asante.
Unajenga nyumba ya vyumba vingapi?
Nimejenga vyumba kimoja na sebule, jiko na choo humo ndani na store.
Umejitazamia wewe tu. Sababu watoto tayari umeshakuza.
Watoto nishakuza.
Kwa nini watu wanakuita Mama Simba?
Mimi kwa kweli ni mshabiki wa Simba.
Naona pia unayo nani ya Simba. Hongera. Nataka nifahamu sasa hivi uko unaishi peke yako hapa? Uko na binti yako tu ambaye ni anakusaidia kazi. Sawa. Mume wako yuko wapi?
Yule tumeshatengana, yani tumeshaachana, kaniacha. Mimi siwezi nikamwacha, yani kaniacha. Si unajua tena mazingira huku, mimi nang'ang'ania kuja huku na yeye huku na shughuli zake mbali, na mimi kukaa kule nyumba ya kupanga na bei kule za vyumba sio sawasawa na huko.
Sasa wewe unasema umeolewa?
Ndio nimeolewa, pamoja na kuolewa unajua tena mwenzangu ana majukumu na mimi nina majukumu.
Sasa nini maana ya kuolewa hapo kama umeolewa alafu bado wewe ndo unajigharamia kila kitu hadi kupanga masuala yote unajilipia mwenyewe?
Unajua tena uwezo.
So wewe wakati nakuoa alikwambia kwamba ana mke mwingine?
Ana mke.
So wewe sababu ya kuingia kwenye ndoa ni yale tu mapenzi wala si kitu kingine. Lakini kujipangia maisha yako, kujihudumia, masuala yote ilikuwa ni wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Yeye hakuwahi kutoa hela yote kusema kwamba kanunue madela matatu manne?
Kama akipata madela sangine ananunua na kuletea, vitambaa ananunua na kuletea. Akiona kiatu kizuri ananunua na kuletea.
So mlifunga ndoa? Mliishi kwenye ndoa kwa miaka mingapi?
Miaka kama tuseme miaka 20.
Na umezaa naye watoto?
Wawili.
Wawili. Watoto wako wako wapi sasa hivi?
Kila mtu mkubwa huyo ameoa, wa pili naye alikuwa ameolewa ameachika, sasa hivi yuko Kilwa huko.
Ni watu wazima kabisa.
Wako.
Wa kiume wa kike?
Mmoja wa kike mkubwa, nani wa kike huyo mdogo, wa kiume mkubwa.
Huyo wa kike kashaolewa na wa kiume kashaolewa.
Wa kike kashaolewa na kashazaa mtoto mmoja.
Wa kiume pia kaoa na Sawa, jumla ya watoto ambao nao umesema ngapi?
Nilikuwa na watoto 7, wa kwanza amefariki, kwa hiyo na watoto 6.
6. Sawa. Nataka nifahamu sasa, baada ya kufika hapa ukawa unaishi huku kwa sababu ya kuangalia urahisi wa maisha yako pamoja na kulinda kiwanja chako. Jamaa ikashindikana, akaamua kuishi maisha yake, wewe ukabaki peke yako. So maana yake yeye alikupa talaka.
Amenigea talaka.
Kwa hiyo ndo ukawepo hapa mwenyewe. Sawa, tuende moja kwa moja. Yule mtoto ambaye ulisema ulimchapa, maana mimi naamini ulimchapa, hawezi kuwa na yale maalama, si ndio?
Ndiyo.
Yule mtoto ni mtoto wa nani?
Yule mtoto ni wa mwanangu wa pili kuzaliwa wa kiume.
So ilikuwaje kwaje mpaka ukaanza kuishi naye?
Mtoto yule na mke wake walikuwa wamekaa wameoana, akazaa mtoto, mwanamke mtu wa Tanga.
Walikuwa wanaishi wapi?
Walikuwa wanaishi Kigamboni.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2017. Yule mwanamke akaenda kwao, alivyompa talaka akaenda kwao, akakaa na yule mtoto mpaka anatembea, akaja naye huku Dar es Salaam.
Huyu mwanamke akaja naye wapi?
Dar es Salaam.
Sasa walikuwa wanaishi Kigamboni.
Yani yule mwanamke alikuwa alivyoachwa akawa Tanga.
Ah, okay. Kwa hiyo maana yake
Mtoto yule ndo akaja naye huku Dar es Salaam.
mwanamke aliachwa akiwa na mtoto mchanga. Ikabidi arudi kwao. Baada ya mtoto kuanza kutembea ndio ikabidi aje Dar es Salaam.
Alije Dar es Salaam.
Alipofika Dar es Salaam afikia wapi?
Na alifikia kwa mwenzie hapo.
Huyu ambaye aliachana naye.
Kwa huyo mwanangu. Akampa yule mtoto na mtoto akaja, nikamchukua mie nikawa nakaa naye.
Wewe na mwanao ndio mlikubaliana mumchukue mtoto.
Nikawa nakaa naye
Akiwa mtoto ana umri gani?
akiwa na miaka 3.
Okay. Kaanza kuishi naye.
Nikaanza kuishi naye.
Yeye mwanao ndo alikuambia kwamba bwana kaa na mjukuu wako? Alikuomba lakini.
Aliniomba.
Sababu zake zilikuwa ni zipi?
Kwa vile alivyoniomba yeye alioa mwanamke mwingine. Sasa akaona yeye kukaa na mtoto na mama akufikia sijui. Mimi nikawa nimekaa naye. Nimekaa naye hapa tunakaa.
Toka akiwa na miaka 3.
Tangu akiwa na miaka 3.
Mpaka sasa hivi ana umri gani?
Sasa hivi ana umri wa miaka 7.
Okay. Umeishi naye miaka 4.
Nimeishi naye miaka 4.
Maisha kwa ujumla alikuwaje wakati unamlea mjukuu wako?
Maisha ndo kama hivi tunaishi. Huyu baba akipata hela mwanangu huyo ananitumia.
Na alikuwa anamjali sana mtoto wake?
Anamjali sana mtoto wake. Nguo kama sikukuu anatuma hela na anakuja anamwangalia. Lakini sasa kipindi cha katikati hapa tusema kama kuna mwaka mzima.
Mwaka mzima ufanyaje?
Huu mwaka mzima huu, yani yeye shughuli zake akiondoka mpaka yeye akutafute.
Kwa nini yani? Kwa nini yeye hapatikani hewani? Yaani kwa nini mpaka yani yeye ndo akiwa na shida na wewe ndo akupate? Kwa nini?
Ananipata. Sijui mambo ya mtandao hata sielewi hapo.
Yupo wapi kwa sasa?
Kwa sasa hivi mimi siwezi nikajua kwamba yuko wapi.
Ulishakwenda kule Kigamboni alipokuwa anaishi na mke wake?
Kigamboni kule alihama akakaa nani huku Mbweni.
Mbweni. Mbweni Ushuani kule. Kule alikuwa anakaa amepanga huko.
Haya amepanga.
Wewe hukuwahi kufika kule?
Nilikuwa nafika, alioa mke. Na huyo mke tena akaachana naye.
Kwa maana yake mke wa kwanza mwenye yule mtoto kaachana naye. Huyu wa pili tena ambaye alikuwa huyo mwingine kaachana naye.
Na huyo kuacha sio kwamba yeye mwenyewe mwanamke tu yule akadai talaka, akampa na akachukua vitu vyote ndani.
Akachukua kwa kugawana au?
Yeye alidai tu ataka vile vitu, akaambia kwa vile nimekuchukua kutoka Rufiji, akachukua gari akavipakia, akaniambia mimi mama 1 2 3. Kwa mimi naamua kumpeleka nyumbani na nishampa talaka. Ndio akampa talaka, akachukua gari, akavingiza vile vitu vyote mle ndani ya gari akavipeleka kwa wazazi wake Rufiji Kwilili. Na yeye akarudi.
Unaamini alikuwa anakuambia mwanao? Unaamini alichokuwa anakuambia mwanao?
Naamini kwa vile kishatokea na nimeenda pale kweli, mwanamke yule akanipigia simu, mama, mimi mwanao tumeshaachana, akanipa talaka na kesho naondoka. Alinipigia simu.
Sababu ilikuwa ni nini mwanao kumwacha yule mwanamke?
Sababu unaona nazijua wao wenyewe, maanake hawakutaka hata kutushirikisha sie. Yeye alipofika pale mwanamke yeye aliposijui mwanangu mimi alivyokuwa anadai talaka, yeye aliandika talaka akaweka mezani, hajamkabidhi. Yule alivyosoma akaona talaka akaenda serikali za mitaa. Bwana, mimi na mume wangu tumenunua hiki na hiki na hiki ndani, kanigia talaka, kwa hiyo tugawane. Akaitwa. Alivyoitwa akaenda pale akaambia, kweli mimi nataka nikasijamkabidhi, Mazali amesema hivyo, basi subiri nitafute nauli ili nimpeleke nilikomtoa.
Sasa yeye kama ameandika ameweka pale na anajua anaishi na mwanamke, alitegemea nini? Yaani point yake ilikuwa ni nini? Yaani kusema kwamba nimeandika sijamkabidhi.
Sasa ndo hapo tena mimi sio kwa wao.
Maana yake ilikuwa nini alisema? Yaani kwamba aliandika tu lakini ilikuwa dhamira sio kumkabidhi.
Ilikuwa
Sasa aliandika ya nini? Wewe unaamini hicho kitu?
mimi siwezi nikaamini, lakini kwa vile naamini vipi kile kitu.
Yaani hapa sasa wewe usiongee kama mama, ongea kama mwanamke. Hivi kuna mtu anaweza kaandika talaka afu kaandika mke wangu nimekuacha labda nini talaka tatu hizi hapa kila kitu, afu akaweka mezani akaondoka?
Yaani mimi kwa mimi mwanamke ninavyoona mimi, labda yule mka mwanangu alitaka achike, unaona, akadai. Sasa na mwanangu mimi sijui labda ile kumtesti, yani kweli anaitaka au akaiweka mezani. Sasa alipochukua ndo akaminya, kumbe kweli ulikuwa unaitaka, kwa mtazamo wangu mimi.
Sawa sawa. Wakaenda kule wakaambiwa gawane mali.
Akamgawia, akabeba ile mizigo ile akapeleka kwa wazazi wake, na wazazi wake akapokea, yeye akarudi.
So jamaa akabakia mtupu pale na vitu vyake vonua yeye.
Yeye tena akawa ameanza tena na upya.
Mwanao ana umri gani?
Ewe mwanangu mimi nilimzaa 85.
85. Huyo ni mkubwa tu. Sawa. Nataka nifahamu sasa, mara ya mwisho kuzungumza naye wewe na yeye ilikuwa ni kipindi gani?
Mara mwisho kuzungumza na yeye ilikuwa mwaka jana, sijui ilikuwa mwezi wa ngapi ule. Mwezi sikumbuki.
Mwaka jana. Sio unamficha?
Mwaka jana.
Mbona watu walikuwa wanasema unamficha, hutaki watu wajue alipo.
Mimi siwezi kumficha.
Ulikuwa unasikia pale alivyokuwa anaongea, huyu mwongo anamficha.
Ujue hapa pana chuki fulani.
Hizo chuki tutazijua mbele. Lakini uhalisia wa mambo ni kwamba umemficha, watu wasijue alipo, wasimpate kwenye mawasiliano, au kuna nini kinachoendelea?
Mimi shuleni kule kwenda kumwandikisha. Maanake babake vile tulivyokuwa tumeachana ku nani mpaka ile shule nikamwona anachelewa. Na babake sina mawasiliano naye. Na sina vyeti vyake vya kuzaliwa, sina kadi la kliniki, sina kitu chochote. Na mwenye nani wanakijiji wanamjua yule mtoto, niko naye hapa siku nyingi. Mimi nikampeleka shuleni, sikutaka kuongopa. Nikamwambia jamani, mimi huyu mjukuu wangu baba yake na mama yake sina mawasiliano nayo. Unaona? Lakini nataka mjukuu wangu afanye nini? Asome. Wakasema tarehe yake ya kuzaliwa, nikamwambia mimi tarehe sijui wala mwaka sijui.
Wakati huo umempeleka akiwa na umri gani?
Ndio hivi mwezi wa 12 ya kuandikisha shule mwaka jana, mwezi wa 12.
Kwa chekechea hajasoma
Ndio hivyo akaandikishwa chekechea.
akiwa na miaka 7.
Akiwa na miaka 7.
Kwa kawaida atakuwa kwa darasa la pili sasa.
Au darasa la kwanza. Nikaambiwa nende kwa mwenyekiti, nikaja kwa mwenyekiti, akanigea barua, nikaipeleka shuleni, akaandikishwa. Sasa ile tarehe ya kuzaliwa nikawauliza wanangu hao wa kike, shangazi zake, jamani Salimu kwani alizaliwa mwaka gani? Unaona, ndio yeye sasa akamtafuta mama yake wifi yao, akamueleza, akamuuliza kule, akaniambia tarehe yake ya kuzaliwa, ndo nikaenda nikawaambia kule shuleni, ndo akamwandikisha, ndo kuanza shule.
Sasa kipindi kile alikuwa na umri wa miaka 3, ndio umri mzuri ambao mtoto anatakiwa at least aanze chekechea. Kwa nini hukuanza kumpeleka? Na kule mwanzo sidhani kama anaulizia eti maswala sijui eti amezaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, hakuna.
Sasa pale mimi sikujua kwamba huyu mtoto namlea atakaa asome kwangu au ataenda kwa mama yake au ataenda kwa baba yake.
Kwa nini ulivyokabidhiwa uliambiwaje?
Yule mimi nimekabidhiwa yani kumlea mpaka yeye mwenyewe kama atakuwa na mwenyewe anakuja kumchukua, si mwanawe.
Yaani atakaye kuja kumchukua nani? Mtoto wako wa kiume au?
Aidha mama au baba.
Hayo maneno alikwambia nani?
Hayo maneno ya kumchukua mimi kumlea ni mwanangu.
Kwa Alikwambia mama, naomba ukae na mjukuu wako ili kwa sababu hapo najua kumlea hivi na vile, na mke wangu hapa naona itakuwa sio nzuri akae kwako. Akiamini kwamba wewe atakuja huku mtoto atakuwa salama.
Kwa vile bado mdogo. Miaka 3 bado mdogo.
Sawa, unatuhuma hizo za kumtesa yule mtoto.
Tuhuma
Je, ni kweli ulikuwa unamtesa yule mtoto?
Mimi kumtesa siwezi nikamtesa.
Sasa kwa nini mtoto alikuwa ulimvua nguo ukawa unampiga kiwango kile?
Mimi yule sikumvua nguo. Yule mtoto mimi niko nje barazani, amerudi shule na kawaida yake akitoka shule ananivulia begi. Niangalie maendeleo yake ya shuleni.
Yeye mwenyewe.
Ye mwenyewe. Alivyonivulia lile begi nikaangalia madaftari yake. Nilivyoangalia madaftari yake, unafungua ile begi tu kwanza ile chupa ya kubebea maji.
Ile pale.
Kama hii. Hii hapa hii.
Ni kama hiyo au ndio hiyo hiyo?
Hii sio. Hii hapa, hii hapa.
Na hiyo tuone.
Hii imevunjika huku juu. Kwa hiyo hata ukitia maji yanavuja. Kwa hiyo sijampa tena. Nikaiacha hii isije ikalowesha madaftari. Nikamtafutia.
Hiyo ulinunua shilingi ngapi? 3,000 au
Hii nilinunua 3,500.
Ukanunua nyingine.
Nikanunua ingine. Nilivyonunua ingine ndo akaitupa. Alivyoitupa ndo nikamwambia kwa nini umetupa ile nani? Kachukue fimbo. Akachukua fimbo nikamchapa huku.
Mikononi.
Fimbo 3 na huku fimbo 3. Akaingia ndani. Nikamwambia vua nguo, unywe chai, ukimaliza ufanye homework yako. Mimi sasa ndo naendelea kuyachambua yale madaftari. Nachambua madaftari, penseli tena amefanya nini? Ametupa.
Maana yake hakuzikuta.
Sikuzikuta.
Penseli zinauzwa shilingi ngapi?
Penseli hiyo mimi nilinunua 500, ziko 3.
Ukakuta katupa zote au moja?
Yaani hapo kila siku anatupa, nikimpa penseli anatupa, nikimpa penseli anatupa. Nikamuuliza penseli iko wapi? Akanambia, nikamuita. Nilivyomuita ndo kashavua shati, kashavua na viatu, akawa na soksi na kaptula.
Kaptula kama tulivyomuona hapa.
Akatoka nje. Nikamuuliza penseli iko wapi? Akanambia penseli kachukua Abduli nyumba ile pale ya pili. Ndio fimbo nilompigia mwanzo ilikuwa chini, ndio nikachukua sasa ile, nikamwambia we mjinga, nikampiga kule mgongoni cha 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 cha, kachukue penseli yako. Ndo anaenda kuchukua penseli. Amevuka barabara anaenda nyumba ya pili. Ndo akakutana na baba hapo anajenga. Anajenga, akamwita Salimu njoo. Akaenda. Unalia nini? Bibi kanichapa. Kwa sababu gani? Nimetupa penseli. Kwa hiyo
Lakini wewe ulimchapa akiwa hana shati sasa.
Alikuwa hana shati. Siwezi nikaongopa. Unaona? Anaenda pale anamwambiaje? Twende, anambeba, anampeleka kwa mwenyekiti. Hajaja kuja kuniuliza kwamba bwana wewe, mbona huyu mtoto umempiga? Yeye kambeba pale moja kwa moja akampeleka kwa mwenyekiti. Unaona, kwenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti akamtuma mjumbe anaitwa nani, jina lake nimelisahau tena.
Hamna shida, endelea. Akamtuma mjumbe.
Akaja. Kuja hapa kanikuta mimi naosha vyombo. Bibi wa Simba, miogo hii ya kwako? Nikamwambia ndio. Mjukuu wako yuko wapi? Nikamwambia kuna mbaba pale alikuwa anamuuliza, kampeleka kwa mwenyekiti. Basi inabidi uende sasa hivi. Haya, mimi nikatoka hapa nikawa nimeenda serikali za mitaa kule. Nimeenda pale sijamkuta mtu yoyote. Ikabidi nikae labda watakuja. Nimekaa pale we na unakuja watu hawaja, nakuja mwenyekiti na bodaboda. Alipokuja mwenyekiti na bodaboda akanambia, we uko huku? Nikamwambia ndio, nimeenda mimi nyumbani kwako sijakukuta, nimewakuta watu tu nyuma kule wanajenga. Wakanambia wewe umeenda nani ofisini? Nikamwambia mimi niko huku. Basi twende. Wapi? Na ofisi si ndio hii? Ah, twende huku. Nikapanda kwenye bodaboda ndo nikawa pale kwenye lile tukio. Kuja pale nikakuta watu. Basi mimi nilivyoulizwa kwa nini umempiga, nikaelezea. Na sio kwamba nimempiga yule mjukuu wangu eti ninampiga na mnyanyasa. Siwezi nikampiga yule mjukuu wangu eti nimchukie, hapana. Mimi nilimpiga kwa kumfundisha. Yule kwanza ilikuwa chuo kusoma.
Mtukutu alikuwa ananikwepa hapo kule nyumba nani barabarani, anaaga anaenda chuoni, akifika huko chuoni haendi. Sasa kuna siku nikawa namfuatilia. Nimeenda chuoni kule hajafika na siku 3. Na kule nani barabarani nakokaa shinda ananiaga kwamba anaenda chuoni.
Chuo cha Uislamu.
Chuo cha Kiislamu kiko huku, anatoka kule anapita hapa nyumbani anabadilisha nguo, nguo zake anamwekeaga hapo. Zile za kushindia anavaa, anachukua kanzu yake na juzuu zake anaenda chuo. Kumbe mwenzangu
Ambazo juzuu zenyewe ndo hizi hapa.
Juzuu ndo hizi hapa hizi, juzuu zake hizi. Juzuu zake hizi hapa hizi.
Hizi hapa mtazamaji. Hizi hapa. Hizi ziko ngapi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ziko 10. Hizi ni za aina moja au tofauti tofauti kwenye mafundisho ya ndani?
Ya, aina moja. Hizi ni aina moja. Hizi za Arifu.
Okay. Sawa sawa. Kwa nini umekuwa nazo nyingi afu ni za aina moja?
Hizi kwa vile tunajua tena kupoteza poteza kufanyaje? Ndo nikazinunua. Kwa mfano kama siku nyingine nitakuwa sina hela, akija hapa juzuu imechanika, namchukulia hii hapa hii, anaenda kusomea kwa sababu yeye si kwa hizi sura za hizi chini. Kwa vile watoto utunzaji wake hana, sasa ikishachanika hii sura hii, kwa hiyo tena inabidi utafute lingine.
Sasa mimi nirudi kwenye hichi, sawa? Pale nilisikiliza maelezo yote. Jinsi ulivyoeleza niliyasikiliza pale. Kwa nini haukufanya kama ambavyo umefanya kwenye juzuu, kwamba tayari unajua mtoto unajua. Yaani darasa la kwanza hadi la saba kuchana vitu, kupoteza utukutu hapa na pale ni vitu vya kawaida. Sio kwa huyu tu wa kwako. Hata sio wenyewe tumekuwa watukutu kuliko hata huyu mwanao. Yaani huyu mwanao ni very very smart. Ushanielewa? Kwa nini hukufanya tu kama ulivyofanya kwenye hizi juzuu, ukamuhifadhia tu nyingi tu, ukajua kwamba huyu mtoto wangu muda wote naweza akapoteza au akaharibu, ngoja tu nimtunzie baadhi, siku nikiwa sina hela nikiona peni kaipoteza nampa, lakini namwambia awe makini zaidi kwenye utunzaji. Kwa nini ukufanya hivyo? Lakini ukafikia tu, kwa sababu zile fimbo, unajua kwa sababu gani watu wampeleka serikali za mtaa? Ni kwa sababu yule mtoto alikuwa ameumia. Yaani kile kiwango ambacho cha fimbo alichopigwa sio cha kumwadhibu kama bwana umefanya kosa usirudie tena, ile ilikuwa ni kipigo cha maana. Kwa sababu mgongo wake wote nadhani ulikuwa unaona umevia damu. Ulikuwa umetapakaa alama za fimbo. Alafu baya zaidi
Na ile kwa nani ilivimba tu haijatoka damu.
haikutoka damu, lakini nasema ilivia damu. Mimi video zake ninazo. Yes, naweza nikakuonyesha pia. Yaani ule mgongo wake wote ulikuwa umevia alama za damu michirizi, yani zile alama za uvimbe kama mtu kachapwa. Hicho ndo ambacho nadhani watu waliona kabisa kwamba huyu mtoto hichi kiwango alichopigwa sasa hichi sio cha nini? Cha kibinadamu. Ehe, ngoja tu tumpeleke serikali za mtaa. Light kama ingekuwa kidogo angemwambia ah, nyamaza bana, basi wewe unamsikiliza bibi hivyo. Kwa nini ulimpiga fimbo nyingi kiasi kile? Kwa sababu hata mistari ya fimbo ukihesabu pale, nilijaribu mimi kuhesabu ni zaidi ya 10. Ninaye simu nani hapa?
Sasa hivi mimi kwa mfano kama ili juzuu, ili limeisha. Na sio kwamba limeisha imechanika ile sura yake.
Hii imeisha. Si ni cover au nini? Imepotea sura
Sura yake ile alikuwa anasoma imechanika. Ndio maana nikampa lingine. Unaona? Sasa shuleni hata madaftari hapa, haya hapa haya nimemwekea. Haya. Haya yatumii shuleni.
Nyingi hapa.
Haya yatumii shuleni. Unaona? Kuna lingine ili hapa hivi. Yale ya kuandika.
Hivi vyote ulikuwa unanunua?
Unaona kama ili anaandikaga tu hapa hapa.
Hizi naona zinatumika kwenye hii nzuri sana. Hizi naona pia hata kwenye mashule ya private ndio wanazotumia hizi. Ulimnunulia?
Kama hivi ndo anakuja hapa anamfundisha anaandika.
Okay. So kwa nini unadhani ni kwa hiyo sio mara ya kwanza nimeambiwa hilo tukio ni la pili.
Sasa
Unakuwa unampiga yule mtoto, ulishakanywa mara ya kwanza. Na pale wakati watu wanakuambia, nakumbuka ulikubali, ndio. Tukio
mimi kwenye kukubali hivyo kwenye watu wengi siwezi nikabisha chochote mtu anachoongea, kwa vile nimefanya kosa inabidi nikubali, hata kama ilikuwa kweli ilikuwa uongo, lazima utafanya nini? Utakubali ili nini watu kuwatoa gazba.
jazba.
Lakini mimi sio kwamba mara ya kwanza au mara ya pili sijui ni mara kibao nimpa na sio kwamba kumchapa.
Mara ya kwanza ulikanywa kitu gani? Maana taarifa zifika hadi kwa mwenyekiti.
Yaani hiyo mara ya kwanza wanaposema kwamba nimemkanya ndio hiyo ya kwenda chuoni hiyo.
Wewe ukampiga.
Namtafuta, kumbe alipanda juu kule.
Ilikuwa majira saa ngapi?
Ilikuwa majira ya saa 10:30. Alitoka kwenda chuo akawa anacheza. Sana anavyocheza pale mimi namuona. Huyu mtu kwenda chuoni mbona yuko pale anacheza? Nikawa namfuata. Alivyomwona mimi namfuata akakimbia. Kukimbia sasa na mimi ndo nakuja nyumbani hapa. Nimekuja hapa sijamuona. Ikabidi niende chuo. Kwenda chuo kule naambia mbona huyu ana siku ya tatu au siku ya nne hajaja chuoni. Ndo namtafuta sasa kwenye ume mitaa, ndo nikamkuta kule kapanda juu. Alivyosema wenzio wanasema bwana bibi yako anakuja, akaporomoka chini. Alivyojibwaga akachunika hapa. Unaona? Ndo mimi nikamshika mkono tunakuja hapa nyumbani. Nikamwambia unaona? Ndio nikamchapa. Tabia ya kupanda juu na kutokwenda shuleni. Sasa walivyomwona pale amechunika, akapewa taarifa kuna mama Sharifa akaja. Mimi nikamuelezea, nikamwambia huko kuchunika hata watoto wake wenzio wanaocheza nenda kawaulize. Alipanda juu. Na mimi kwenda kumchapa alikuwa hajaenda chuoni siku 4. Unaona? Na hata mwanani ustazi kule naye alimchapa. Na sasa hivi anaenda chuo. Sio kwa sababu nimchape nimuumize kwa sababu ya
Sasa changamoto ni kwamba kwa nini ni kipigo kikubwa?
Unaona?
Kwa nini ulikuwa unapiga mpaka watu wakiona hivyo wanaona?
Sasa na hiyo juzi hiyo kumchapa ndo akajumlisha na ile kwa sababu yeye alimuumiza, mimi sijamuumiza. Na ile ya kumchapa
Lakini kwa lile mimi nimejaribu kuongea na mwenyekiti, anasema kwamba pia kwa upande wako ulijutia ukakiri kwamba kweli umemchapa kwa hasira, lakini sio kwamba ulidhamiria, lakini ulikuwa unamkanya, lakini ulizidisha kipigo, kwa sababu hata mwilini mwake aliumia na alikuwa anaonekana, na ulienda hadi hospitalini
hospitali, baada ya kwenda polisi. Tulienda polisi, walivyoenda pale na mimi nikaenda. Kwa vile nimetenda kosa.
ukajipeleka mwenyewe au ulichukuliwa wewe
Nikajipeleka mimi mwenyewe. Nilienda mimi mwenyewe. Nilienda mimi mwenyewe. Kufika pale walivyomwona yule mtoto, walishaandaa PF3. Walivyoniona mimi wakasema basi mpeni mjukuu wake ampeleke hospitali. Ijazo hii PF3.
Wewe uliojiwa?
Polisi walinioje. Waliniuliza kwa nini ulimchapa, nikaelezea mimi huyu mjukuu wangu na nimemlea tangu akiwa mdogo mpaka sasa hivi, na kumchapa sikumchapa eti kwa kutaka nimuumize au nimemchapa eti nina hasira nimuue au nifanyaje kama wanavyosema. Sikuwa hivyo. Mimi nimemchapa kwa kumkanya, lakini mimi binadamu nimekosea, kwa hiyo nikakiri.
Kwa maana yake pale kama ungechukuliwa sheria vyovyote ulikuwa uko tayari.
Nimefanya makosa. Na mtu akifanya makosa lazima aadhibiwe.
Sio ulivyoenda, maana yake ulikuwa uko tayari kwa chochote. Ila kwa jinsi ambavyo mtoto alikuwa vile, wewe haikukuuma kwamba mgongo wake wote umeharibika vile?
Imeniuma. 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 Tena nilijutia, nilijuta.
So tunakubaliana mimi na wewe kwamba ulimchapa kwa nguvu, lakini haukudhamiria kumuumiza.
Sikudhamiria kumuumiza.
Ushawahi kumpiga kama vile?
Sijawahi kumpiga.
So ile ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Ile ndio ilikuwa mara ya kwanza. Hata wanaposema sijui kila siku anampiga, hiyo ilikuwa sio kweli. Sio kweli kabisa.
Sawa, msema kweli mpenzi wa Mungu, tuambie ukweli. Ushawahi kumchapa mara ngapi kama vile?
Kwanza na siku yangu ya mwisho sijawahi kumchapa.
Haukuwahi kumchapa. So yule mtoto unamweka kwenye kundi la watoto wa aina gani?
Yaani yule mtoto namweka kama mwanangu nilomzaa mimi mwenyewe. Na namthamini kushinda hata huyo mwanangu nilomzaa.
Hayupo sasa nyumbani.
Yaani hapa kila siku mpaka mimi siku aliondoka nimekaa siku 3 sijala.
Kwa nini?
Yaani ni chakula cha peke yako mimi nilikuwa siwezi. Na ukitaka uhakika pale kuna mama sasa hivi kashafungua kwa mama Lule. Ndio nilikuwa nachukua ugali pale wa buku na namwambia nikatie kidogo tu si umalizi.
Kwa nini?
Nilikuwa nishakuwa mpweke tena.
Ushamzoea mjukuu wako.
Nilikuwa nishamzoea mjukuu wangu.
Mimi naamini hilo limekuwa kama funzo, umejutia sana.
Nimejuta tena nimejuta.
Unaona kabisa kwamba maisha bila mjukuu wako hayawezekani. Yaani ulishamzoea kwenye kila kitu.
Haiwezekani kabisa.
Pole.
Nashukuru, asante.
So hali sasa hivi ushaanza kuizoea ama?
Kwa vile hapa sasa hivi nimesha na mwenzangu ule naifanya naye biashara ndo kidogo na changamka changamka.
Kipindi cha lile tukio ulikuwa uko peke yako.
Nilikuwa niko peke yangu.
Uliporudi nyumbani ukawa peke yako.
Niko peke yangu.
Baada ya hapo mtoto akachukuliwa uko peke yako. Mambo yakawa magumu. Sio kwa nalala chumba kimoja tu.
Tunalala kitanda kimoja.
Alafu leo hii unajikuta uko peke yako. Unadhani Mungu kafanya makosa kuondolewa mtoto?
Yaani watu wanasema
Lakini si ni mpango wa Mungu.
mipango ya Mungu na
Unadhani kwa sababu gani Mungu kakuondolewa mtoto hapa nyumbani?
yaani ule mtoto alichelewa shule akawa anasoma chekechea. Lakini naona Mwenyezi Mungu labda ndio alifanya vile ili yule mtoto aende akaanze darasa la kwanza. Na mpaka sasa hivi yuko kwa babake mdogo anasoma hapa Mkuranga na yuko darasa la kwanza. Mwanzo alikuwa chekechea.
Lakini huko alikuwa chekechea. So wewe unaamini kwamba Mungu kamuondoa hapa mtoto ili aende akasome darasa la kwanza, lakini sio kwa sababu ya yale ambayo alikuwa yanamtokea hapa nyumbani.
Wala yale naona alikuwa mapito tu.
Lakini kwa nini watu wakuseme? Yaani mimi ndo nachojiuliza, kwa nini watu wamama wote waliokuwa wamejikusanya pale wote wanakuonyeshea mikono wewe kwamba ukuwa mwema kwao?
Yaani wa mama sisi wanawake kwanza hatupendani.
Lakini kwa nini wewe? Yaani kwa nini wewe sasa?
Yaani mimi hapa kijijini kuna mama huyo nilishamchukua mimi kimaisha, kumnyanyua kimaisha. Mimi mgeni, yeye mwenzangu mzawa wa hapa. Lakini maisha yake yalikuwa tuseme kama duni. Unaona? Mimi nimefungua kibiashara, nikamwambia hapa na yale hata tupokezane, siku nifanye mimi, siku ufanye wewe.
Kwa nini majirani wanakuchukia?
Majirani wananichukia kwa sababu mimi hapa ni mfanyabiashara ndogo ndogo, na kuna mwanamke mwenzangu alikuwa hana maisha, ikabidi nimchukue tufanye maisha. Nikaanza kumpeleka kwenye vikoba, nikakopa mimi mkopo wa 200,000, nikamgaia yeye 100,000 na mimi 100,000. Nikamwambia hii fanya biashara ili na wewe ugonge hisa, ukope mkopo na mimi unirudishie langu, na wewe maisha afanye nini yaendelee, ili sisi wanawake tujikwamue kimaisha. Unaona matokeo yake tumefanya biashara, tumeenda pale, yeye hajagonga hisa.
Kugonga hiso anamaanisha nini?
Yani kwa mfano afanye biashara aende na hisa, yani kutoa hela, hisa moja ni 2,000. Kwa hiyo hata ile 2,000 yeye alikuwa haitoi, kitabu chake kinagongwa mikasi, na kwenda kwenye kikundi haendi, ikabidi yeye kitabu chake kichukuliwe. Unaona, baada ya kuchukuliwa kile kitabu ikabidi mimi sasa nimfuate nyumbani kwake. Bwana we, mimi nimeshakukopesha hela, na zile hela ilibidi wewe ugonge hisa upokee mkopo ili unirudishie hela yangu. Sasa hisa ugonge na kitabu kimeshachukuliwa, je, hela yangu mimi nitaipataje? Akanambia kwamba mimi deni hilo nimelikubali. Kama umelikubali hilo deni, basi twende serikali za mitaa ili tukakubaliane, tusikubaliane tu huku mitaani. Yule akaona aende tena kwenye kikundi, kweli akaenda tena kwenye kikundi akaomba, akapewa kitabu chake, akawa anagonga hisa, akakopa, akanirudishia hela yangu. Ikabidi sasa na mimi nimchukue sasa twende tukafanye biashara ili agonge hisa. Unaona? Kweli tumefanya biashara tunapokezana. Imeenda akaniwekea tena fitina. Pale nilipoenda kuomba anapeleka majungu mpaka huyo mdada
Yaani sehemu ambapo mnafanyia biashara yenu.
tunafanya biashara
Na hiyo biashara ndio unasema kwamba leo nafanya wewe, kesho namwachia wewe.
na kesho anafanya yeye.
Maana yake uliamua kumwachia nafasi yako ya kazi yako ili mradi na yeye apate chochote kitu.
Ikaenda mimi nikapata ajali Mkuranga, mkono ukawa umeteuka. Nimekaa miezi 5 sijafanya biashara. Yeye pale anafanya biashara. Nikaja nikamwambia bwana, sasa hivi mimi mkono huu si jambo. Kwa hiyo kesho mimi nafanya nini? Naamsha. Ili yeye afanye nini? Apumzike. Akanambia zamu, nikamwambia kwa vile mimi hapa na miezi 5 nimepanga chumba na ni kodi. Kwa hiyo inabidi nilipe kodi ya nyumba. Sasa ile kodi ya nyumba Niko kitandani miezi 5 sijafanya biashara. Wewe unataka tufanye zamu. Niachie kwanza nilipe kodi ya nyumba, baadaye tutafanya nini? Tutaendelea na zamu. Basi hapo ndo akaniweka majungu, mimi namkatalia, mimi nafanyaje?
Majungu gani?
Majungu yana anaenda kwa yule dada. Oh, mimi naona huyu mama huyu mimi amenifukuza kijanja. Unaona, wakati mimi sijamfukuza. Unaona? Akaja akaenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti mimi pale kibanda kile tulichangiana kujenga, wakati alinisaidia tu yeye bati mbili, na wakati kilivyobomolewa na mimi bati mbili mpya tukajenga na zile bati za zamani. Akaja akakivunja. Alivyokivunja na kukivunja hicho, kwanza huyu mdada huyu akawa sasa ananichukia mimi, mpaka kuna siku akanitukana. Kunitukana mimi, kesi nikaipeleka kwa mwenyekiti. Na sio kwamba kumpa kesi, nimemwambia tu mpa taarifa. Mwenyekiti, mimi huyu mwenzangu hapa, jirani yangu, kaja kanitukana, anaitwa Mama Lele. Kanitukana na kunitukana sababu mimi sijui, ila mimi nakupa ushahidi. Matatizo sitaki. Yule mdogo, mimi mkubwa. Mimi kugombana na watoto wadogo huwa sipendi. Sawa. Mimi nikaendelea na biashara yangu. Kesho yake asubuhi tunaenda pale tufungue biashara, nimefagia, tuna vyombo tunaweka kwenye banda lao la video. Funguo anafunga zinakaa ndani. Naenda Mangi naomba funguo, nikafungue nichukue vyombo. Kanambia funguo Mama Lele kaificha. Kwa vile kuna banda lingine mwenzetu tunaweka vyombo pamoja, nikasubiri yule akifungua nitachukua na mimi vyombo vyangu tutafanya biashara. Hajafungua. Akamwita mwenyekiti, alivyokuja mwenyekiti yule tunaongea kesi ile ya jana. Akaniuliza mimi nikaelezea. Sasa kulikuwa na mama naye alivyonitukana akaniambia wewe usimjibu. Tukio lote ile analiona. Basi nasema huyo muongo, mimi sijamtukana. Yeye ndo kazi yake, anaongopea watu nani, anatukana, anasema yeye ndo akatukana. Nikamwambia mwenyekiti, kwa vile kulikuwa na mtu na huyo mtu yeye anakujaga kuuza maandazi hapa. Kwa hiyo acha mimi nikafanye biashara yangu. Akija yule mama umwite kwa wakati wako umuulize, kwani jana kilitokea nini, atakwambia. Akikwambia sasa kama mimi mkosa, niite mimi unikanye pamoja na uzee wangu. Na kama huyo amenakosa, utatafuta na wewe muda wako utamueleza. Mimi kwanza nikafanye biashara. Akasema mimi hapa kesi imenishinda, kwa hiyo mimi hapa siwezi nikaamua lolote. Nikamwambia kama uwezi basi tuchukue vyombo. Akasema na vyombo hapa uwezi ukafanya nini, ukavichukua. Sasa ngano tumeshakanda, maharage tumeshapika, nafanyaje? Na vitu nimeshavinunua na virudishaje? Kama wewe uwezi basi naenda mbele. Ndo naenda sasa polisi. Kufika nani polisi hatujafika, nikapata ajali. Unaona alama hii? Katika hii ajali kuna mmoja amefariki
Ajali ya nini?
ya pikipiki, kwa pikipiki ziligongana vianzi. Sisi tunakata kwenda polisi na pikipiki inatoka Vikindu ikaja ikagongana.
Zilikuwa zote ziko kasi sana.
Hiyo moja ndo tushafika hapa, ndo anataka akate kona.
Lakini zilikuwa ziko mbio, maana yake ziligongana kwa kishindo kikubwa.
Ndo sijui kama zilikuwa mbio zilikuwaje hata sielewi.
Kwa hiyo abiria upande wa pili ndo akafa.
Driver
Aliokuwa anakuendesha wewe.
wa pikipiki ya pili ndo amefariki.
Wa upande wa pili. Pale pale.
Hapo hapo. Basi mimi tena tusikuenda kwenye ile kesi. Na umwa ndani hapa, wakavitoa vyombo vile wakanirudishia. Nikamwambia mimi vyombo, kawaida ya vyombo tuko wawili au watatu, wote tuwe pale pale, kila mtu anachukua chombo chake anaondoka. Nyie mmepakiza vyombo mmetia kwenye mkokoteni mnaniletea. Mbona vyombo vingine humu sivioni? Virudisheni huko huko. Wakavichukua wakavipeleka ofisi za serikali za mitaa. Unaona, mpaka mimi nilivyopona nikaenda mimi nikavikagua vyombo vyangu nikavirudisha. Haijaishia hapo. Lile banda nilokuwa nafanya biashara wakaja wakalivunja. Wakaniita tuchukue miti yangu. Nikamwambia aliyevunja achukue chake, changu mimi aniachie. Akachukua chake, alichoniachia changu mimi, hata kama vilikuwa pungufu nilivikubali kwa vile nini nimeshapewa.
Maana yeye alikuwa hana mamlaka, mimi ndio nilomkaribisha, ndio nilikuwa na mamlaka kwamba vunja au usivunje nitakupa gharama zako. Lakini kiongozi wa kijiji changu la kwangu mimi hilo hajaliona.
Maana yake hajakufanyia haki.
Hajanifanyia haki. Unaona? Hata kusema sijui kwamba alimpiga mara mbili, sijui alikuwa nani. Hiyo yote ilikuwa ni propaganda.
Sawa, sasa wewe ulikosana na mtu mmoja, hususan huyu ambaye alikuwa anafanya naye biashara. Lakini kwa nini watu wote pale walikuwa wanasema wewe ndo unamnyanyasa huyo mtoto, hii sio kawaida yako, wewe ni mtu wa matukio na kila kitu?
Na kama kumnyanyasa mimi mtoto, nakaa na wajukuu hapa, sio yeye tu. Kuna mjukuu wangu mwingine Rumaisa wa kike. Huyo naye alifiwa na mama yake tangu kiko kinakaa chini mpaka sasa hivi naye anasoma darasa la pili. Amemchukua huyo mwanangu ana miaka 6.
So kwa nini sasa watu wanakulaumu wote? Yaani swali langu ndio hilo. Kwa nini pale watu wote, wanawake wote wako upande wako?
Chuki tu. Chuki tu.
Watu wote wakuchukia.
Chuki tu, hakuna kingine. Kwa sababu mimi hapa niko peke yangu. Hapa ninapokaa kijijini sina mume, sina bwana. Sasa nikikaa kama hivi naendesha maisha yangu kama vile mjukuu wangu anakuwa msafi, anakula anachokitaka. Kama kwenda chuo nafanya bidii ya kwenda chuoni, kwenda shule nahakikisha shuleni anaenda na anaandika. Unaona? Sasa maisha yale, kuna mtu mwingine asiyependa yale atapenda.
Kwa wanakuonea wivu maana yake.
Wanaona wivu.
Kwa hiyo sasa hiyo peke yake ndo sababu ya kuhisi labda wewe watu wanakuonea wivu na ndio maana walitamani hata pale ufungwe upelekwe. Hakuna hata mmoja awepo upande wako.
Pale waliokuwa upande wangu walikuwepo. Na wakaniambia kabisa, wananinongoneza pale, wewe omba samahani, omba samahani. Nikamwambia Kwa vile watu hapa wana gaziba zao na wanapenda mimi niende mbele ya safari kuwalizisha, wache mimi niende, kwa vile nimeshafanya nini? Nimeshafanya kosa, tuwalizishe. Lakini angalia ajabu ya Mungu, nimeenda sijawekwa ndani, sijafanyaje, nimerudi. Na sijaonga sijui polisi, sijafanya aka. Na nilivyoenda pale, wale waliokuwa pale wengine wale wenye wa serikali, tumeenda pale nimewakuta na nimeongea pale pale nje. Wameniambia tu, mama, kama ulikuwa una mkono mrefu wa kupiga usipige, kaa vizuri na mjukuu wako. Mimi nikasema hapa nilipo najuta.
Mjukuu wako yuko wapi?
Mjukuu wangu baada ya kufuatilia ile PF3 ile kwenda kuijaza, ilijazwa kwenye daftari. Ngoja nikutolee daftari.
Acha tu wewe kaa tu. Wewe eleza tu, hamna shida.
Waliandika kwenye daftari, maana yake daktari akasemaje, huu kweli ulikuwa uvimbe. Na sasa hivi uvimbe umeshafanya nini? Umeshaisha.
Baada ya siku ngapi kuwa sawa?
Yaani siku ile ilikuwa siku ya Alhamisi.
Ambapo ndo mlienda kule sasa.
Ehe. Mimi nilienda kule nilikuwa sina hela. Nikarudi nyumbani. Ijumaa ndo nikaenda asubuhi. Baada yule kwenda shule, alivyorudi nikaenda. Nikamchukua nikaenda naye hospitali. Ehe, dokta ndo akasemaje? Haya mimi naandika kwenye daftari. Siwezi nikajaza PF3 kwa sababu nini? Sijamuona kwamba vile labda amepasuka. Huu ulikuwa tu uvimbe. Ehe.
Uvimbe wa zile fimbo.
Ehe, uvimbe wa zile fimbo. Akaniandikia dawa. Mpe hizi akameze. Jumamosi niliambiwa pale nipeleke ile PF3 ndo nikapeleka.
Maana yake siku ile leo ulirudi naye hapa mtoto?
Nilirudi naye.
Mkakaa hapa nyumbani.
Tukakaa hapa nyumbani. Ilikuwa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nikaenda tena, maanake kule hospitali waliniambiaje, mimi nakuandikia kwenye daftari, Jumamosi ipeleke, kama watakataa wanataka tujaze hii PF3, njoo Jumatatu tutaijaza. Ndo nikaenda Jumatatu. Jumatatu nilivyoenda, angalia ajabu sasa, kulikuwa na mama naye wa CCM, mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wa kata ya Vianzi. Yeye akaja huku akanambia, nimesikia wewe umempiga mtoto sijui nini na nini, mimi nitakufunga wewe, sijui nitakufanyaje.
Unaona, sasa siku naenda hospitali ya Jumamosi na yeye alikuwepo pale kata. Naenda hospitali naye akaja. Bahati nzuri daktari alikuwa hayupo ule. Walikuwa manesi tu. Mimi nikarudi. Jumatatu naenda nikamkuta. Naenda hospitali sijui. Nahisi tu. Lakini sina uhakika. Walikuja afisa ustawi wa jamii kishule. Unaona? Lakini cha ajabu akaja pale hospitali. Kuja hospitali na mimi ndo naingia mle kwa dokta, tukakutana. Kwa hiyo ikabidi sasa ile kesi aichukue ustawi wa jamii. Ehe, ndo siku ya Jumatatu ikabidi mtoto apelekwe kwa mwenyekiti. Alisema huyu mtoto aende kwa mwenyekiti kwa usalama wa huyu mama na usalama wa huyu mtoto.
Siku hiyo ndo unamuandaa sasa mjukuu wako kwamba ndo unamuondoa sasa. Hali ilikuwaje kwa upande wako?
Ndo hapo napokuambia siku hiyo alivyoondoka mimi sijala. Nimerudi hapa mimi, nimeshinda na njaa yangu, nimelala na njaa yangu. Bahati nzuri alirudi shule ile Jumatatu, tulipika ugali hapa ndo tunaenda hospitali.
Kumbe wakati huo baada ya zile huduma za hospitalini na kila kitu alivyorudi hapa alikuwa anaenda shule kama kawaida.
Na alikuwa anaenda shule kama kawaida.
Na wala hakuonyesha kuchukia.
Aka hajaonyesha hata kuchukia.
Unakumbuka nini cha mwisho ambacho alikiongea mjukuu wako wakati siku ya mwisho ile umeongea naye, maneno ambayo unayakumbuka ya kwake ni maneno gani ndo akaondoka ndo mpaka leo haupo naye?
Siku ya mwisho tunaondoka tuko kule hospitali. Nikamwambia Salimu, basi wewe tangulia, tutaonana huko nyumbani
Wapi?
kwa mwenyekiti. Nitakuja mimi huko nikuletee nguo ya kubadilisha. Wewe sasa utakuwa kule kwa mwenyekiti. Alihuzunika.
Ulijuaje kama kahuzunika? Ulifahamu vipi?
Kwanza alikuwa ameanza kusita sita. Sasa yule mpenzi wa pikipiki nilipomwambia nenda kapande pikipiki tangulia nyumbani, ndo akawa anakimbilia pikipiki mpaka wale manesi walikuwa wanacheka.
So ulivyomchukua ukampeleka kule kwa mwenyekiti, mazungumzo makubwa yalikuwa ni nini mpaka ukafikia tu
Mimi kwa mwenyekiti sikumchukua mimi, yule ustawi wa jamii alikuwa anaenda kishule. Akatoka hapa akaenda zake Malela. Ndo akampakiza kwenye pikipiki, ndo alimwambia kapande pikipiki tangulia. Ndo yeye akamshusha hapo kwa mwenyekiti.
wewe haukuenda maana?
Mimi nirudi huko nyumbani ili Jumanne sasa ndo nikaenda Mkuranga na huyo mwanangu mwingine.
Huyo sasa ambaye ndo baba mdogo wake ambaye anaishi kule Mkuranga na familia yake na watoto.
Baba mdogo wake. Ana mke na mtoto mmoja. Na huyo
Ulikuwa unamshirikisha masuala ya huyu mjukuu wako?
nilikuwa namshirikisha.
Hata tukio lilivyotokea ulimpigia simu?
Nilimpigia simu watoto zangu wote, niliwapigia simu, ila huyu babake mzazi ndo sina mawasiliano naye. Ila hata juzi
Na mama wa mtoto anafahamu sasa baada ya hili tukio?
mama yake mtoto anafahamu
Maana yake una mawasiliano naye.
na mawasiliano, na juzi tu alitoka kunipigia simu.
Wewe mimi namlaumu kwa kumwacha mtoto. Akushukuru pia mtoto umemkuza, unajua. No matter what, yani haijalishi haya matatizo yanatokea, si hatujui ya ndani zaidi. Yaweza kuwa uko unajitetea upande wako au mtoto alikuwa anajitetea upande wake, au wote tuna mapungufu kwa sababu sisi ni wanadamu. Lakini kwa namna moja ama nyingine, kwa vitu nilivyovikuta na ama ushahidi umejitahidi. Yani niseme hivyo, mtu ambaye angekuwa mjali mtoto asingenunua mavitabu ya kusomea ama mavitabu tunaona kwenye shule za kulipia haya. Ushanielewa? Yani vitu vyote, hebu nyanyua hivyo vitu vya michezo vya magari nini. Mtazamaji, kuna wakati mwingine watu wanakosea sawa, lakini huyu mama kiukweli amejitahidi sana. Kanunua, yani alikuwa anaonyesha wazi anampenda mjukuu wake kama mtoto wake wa kumzaa. Mtu ambaye ana roho mbaya hana muda wa kununua hivi vitu, hata afanyaje. Kamnunulia magari haya, nadhani unayaona ya watoto, kamnunulia haya matoi tu haya ya kupanga pia kujifunza. Unaona haya vyote hivi kamnunulia. Unaona hivi vyote hivi kamnunulia hivi vitu vyote kwa sababu anampenda mjukuu wake. Lakini ukiachana na hivyo, kamnunulia vitabu zaidi ya hapa vilipo vitabu zaidi ya 20. Yaani kuna vitabu zaidi ya 20, lakini kumbuka yuko chekechea.
Ana vitabu zaidi ya 20, sawa eh? Kwa hiyo viko vitabu vingi tu, na hii hapa kuandika kitabu cha mwanafunzi darasa la kwanza. Amejitahidi kwa namna yake, ni tofauti na sisi hivi hatujawahi kuviona hata kwa wazazi wetu. Tumeishi kwenye familia ambazo hatuteswi, hatunyanyaswi, lakini hatukuwahi kubahatika kuwa na wazazi wa kutuzingatia kwenye masuala kama haya. Yani ilikuwa shida hata kuvaa nguo, lakini mtoto nadhani nimeona alikuwa very smart. Mtoto alikuwa msafi sana, amevaa kaptula yake vizuri, minyosho vizuri, soksi zake alikuwa yuko peku na soksi tu, lakini soksi ilikuwa ni nyeupe. Kwa hiyo ulikuwa unaona jinsi gani mama huyo alikuwa anatamani viatu vyake vya shule. Mtazamaji, wewe tuone vitabu vya unaona eh? Alikuwa anajitahidi kwa namna moja ama nyinginewe, hata viatu vya shule hivi hapa bado tena mtumba wenyewe kabisa, ikipigwa maji ni mpya hivi hapa. Umeona? Kwa hiyo alikuwa anajitahidi kwa namna moja ama nyinginewe kuhakikisha mjukuu wake anakuwa sawa. Kwenye upande huu ni mapungufu ya kibinadamu. Mimi kwa upande wangu nimemsamehe. Nimemsamehe kwa moyo mkunjufu kabisa. Naombeni na nyinyi nyote mumsamehe. Mimi nilionyesha hasira za wazi wazi, hata alivyonitazama siku ya kwanza aliona kabisa huyu jamaa ana hasira, kwa sababu ya kuona kwa nini mtoto anafikia hali ile pale. Lakini baada ya kuzungumza naye kutokea kule ofisini kwake mpaka kuja hapa kwake, nikaanza kumuelewa, nikaona kabisa kwamba huyu mama amezungukwa na watu ambao yaweza kuwa wana chuki zao binafsi. Sasa sijajua ni yeye au wale, mimi sitaki kuingilia hayo maswala, lakini kwenye upande wa malezi huku anaonyesha wazi kabisa kwamba huyu alitereza, yani sio asili yake ya kutesa mtoto. Alitereza akamchapa kiwango kile, lakini target yake ilikuwa sio vile. Ulielezea tulivyokuwa pale, ulisema kwamba wewe huyu mtoto ulimwambia hivi, chagua adhabu, akakwambia nifanyaje, nisiende nini,
Nani nikuchape au nisikupe hela ya shuleni?
akachagua kunyimwa hela ya shule, wewe ndio ukaamua umchape.
Kunyuma hela ya shule.
Lakini ukiachana na hivyo, watu walilaumu wakasema kwamba vitu ambavyo mtoto alikuwa anapoteza sababu ya kumchukia mpaka kumchapa vile ni vitu ambavyo ni common, vya kawaida, vitu vya shilingi 100, 200, 500 sio vya kumchapa, kwa sababu wewe ushalea, una watoto. Watoto wanapoteza vitu hadi form 1, form 2, form 3, form 4. Utaendelea kusumbuliwa na watoto hata wakiwa wameenda chuo, watakwambia hii kiliharibika bwana, mimi nataka kingine. Kwa nini yule mtoto mdogo ulifikia hatua ya kumpiga vile? Pale watu ndo wakaanza kuona mama huyo katili. Yaani hakukuwa na sababu ya kumchapa.
Na mimi ndo binadamu.
Ushanielewa eh?
Na mimi binadamu niliteleza, kusema kweli niliteleza. Hata mimi mwenyewe najutia.
Unajutia. So namba ya mama mtoto si unayo? Mimi nataka uje unipe ili nje nimlaumu kwa wakati wangu, kwa sababu hata pia umepambana.
Namba
Mimi nataka nje nizungumze naye nimlaumu kwa wakati wangu. Hicho anachokifanya ni kuja kutengenezea wewe ubaya. Yaani unakuja kuonekana mtu mbaya wakati wewe umepambana kumlelea mtoto wake. Yule mtoto ni wa kwake. Wewe ushamaliza kulea. Wewe yani wale hawana haki ya kuja kukupa mtoto, kwa sababu kila mtu anaishi kwa target mama. Mimi mwenyewe natamani nije niwe na watoto labda wanne afu nitulie nianze kula maisha yangu. Masuala ya kulea si ni nini, achane naye. Wewe pia ulikuwa na target zako mpaka umezaa watoto wako saba, si ndio? Ulishajua kwamba mimi baada ya hapa nataka niwe nimeshamaliza kulea, baada ya hapo niwe tayari nimefanyaje? Nimeshaachana naye, si ndio? Kwa hiyo basi kitu ambacho kimefanyika hapa ni kwamba wewe haukufanya makosa. Sawa mtazamaji, nadhani unasikiliza kwamba namuelekeza mama ukweli, si ndio, ili aweze kujua kile ambacho kinaendelea. Kiukweli wewe haukufanya makosa mama. Sawa eh?
nashukuru.
Ni vitu vya kawaida tu. Wewe umejitolea kumlea mtoto na kumhudumia kama mtoto wako wa kumzaa. Yale mapungufu ni madogo madogo ambayo nimeyaona umekiri. Imagine umejipeleka polisi mwenyewe, lakini pia umekubali kwenda kukaa na ustawi wa jamii na wamekubali kumchukua mtoto na umeridhika kwa moyo wako mkunjufu. Kwa hiyo manake mtu ambaye katili anajulikana tu. Na hata pale kati unaojua ulikiri, ukasema ni kweli nimemchapa, lakini kwa nini umemuuliza hivi? Watu wakawa wamepaniki, na mimi nikiwepo nilionyesha hali ya kupaniki. Watu wote wanasema mama katili, mama katili, walikuwa wamezunguka pale, ikabidi tukubaliane upelekwe polisi.
Nimepewa jina la uchawi mie.
Ehe, wengine wanasema uchawi na kila kitu. Tukakubaliana upelekwe wapi? Kwa sababu tulisikia kwamba hii sio kawaida yako.
Polisi.
Hofu ni kwamba ilisije kumkuta mtoto, leo hii mtoto kakudhalilisha pale. Alafu ukarudi nyumbani kusema huyu mtoto sasa mimi nakupiga zaidi, wewe kunidhalilisha pale, unajua eh? Kuna watu wa design hiyo. Kwa hiyo tukasema hivi, usalama wa mtoto baadaye ufanyaje? Uende polisi. So kwa namna moja ama nyingine tumekusamehe na hakika tena kutazama amekusamehe, lakini pia tu iwe fundisho. Usirudie matukio kama hayo.
Yaani mwanzo na mwisho.
Hili dogo, yes, hili dogo linaweza kukutengenezea ubaya kwa kijiji kizima hichi. Watu wanasema, "Hey, si nilikuwa naambia." Mfano yule dada ambao una beef naye, wewe unasema kwa upande wako amekukosea, umempa ushindi. Si niliwaambia huyu mama katili alinitoa hapa, si umeona? Tayari umempa ushindi. Kama unampiga mjukuu wako, utashindwa kuonekana katili kwa watu wengine.
Hilo la kwanza. La pili, watu wote waliozunguka pale walikuwa wote wanakutazama, hakuna hata mmoja alikuwa anakusupport. Au walikuwa wanakuambia kwa masikioni ni wao tu, hakutaka kuonekana wanafiki. Ndio maana wakaambia kwa masikioni, kwa hiyo maana yake walikuwa wako pote pote. Kama wangekuwa wako upande wako wangesema jamaa, bana huyu mama mbona aganaga hizo tabia jamani, itakuwa tu ni makosa jamani, tuombeni msamehe.
Wanakataa ubaya.
Unaelewa? Kwa hiyo hivyo vitu vipo. So
Sasa pale ulipokuja kwenye kibanda changu pale, si umemwona yule mama nyumba nani sehemu ya pili? Sasa yule ndo alitoa shati. Mimi nimekuja kumchukulia shati huko nyumbani ili tuende polisi. Nafika pale kashampa shati wale mwenyekiti avalishwe yule mtoto aishwe polisi. Naenda pale na shati naambiwa kashatangulia polisi, wewe rudi nyumbani. Ikabidi niende pale baa nikaomba pikipiki jifate pale, nikapita njia ya chochoroni, wamenikuta mimi nimeenda polisi.
kwa hiyo na yule pale pia ni adui yako. Maendeleo au ni nini?
Sielewi.
Au watu wapendi uwepo hichi kijiji?
Yaani mimi sielewi.
Kwa nini wengine wanakuita mchawi?
Na hata sijui sifa ya uchawi wala sijui.
Kwa nini wanakuita mchawi?
Inawezekana labda amekuja kuniroga amenishindwa, lazima atakwambia wewe mchawi.
Sawa, na hao ambao unasema wanazunguka zunguka kwako kuja kucheki hapa.
Yaani wao wanajua mimi labda kuzoeana, manake uko kijiweni, mkubwa wangu, mtoto wangu, kijana wangu, awe mwanamke awe mwanaume, tunataniana, kwenye ushabiki wa Simba na Yanga, tunataniana, tunacharulana, tukitoka pale kila mtu na 50 zake.
Mambo ya ushabiki nini?
Sasa kuna baadhi ya wengine wanafurahi, kuna baadhi ya wengine wanakuwa na chuki. Wengine wanasema huyu kazoeana na yule, atakuwa bwana yake yule. Sasa nikifanya biashara yangu nikifunga narudi nyumbani, sangine sijui mtu ndo kajibana naingia ndani humu, wanaangalia waone mimi siingii na mtu.
Wanaingia ndani?
Yaani mimi nikiingia ndani, wao sijui ndo wanakaa humo pembeni humo wananiangalia, naingia ndani humo, sasa ndo wanasikiliza wanapita humo. Labda ninaingia na mtu labda waume zao sijui, sielewi.
Basi. Haya maisha unayapenda?
Sasa itafanyaje?
Ulishia kuwaza kama utakuja kuishi maisha hivi?
Wala sijawaza, ndio imeshatokea.
Miaka 61 bado watu wanahisi unatembea na waume zao.
Na mimi ndo nashangaa hapo.
Umewazidi nini yani mpaka kuhisi hivyo, yani mpaka wakusingizie?
Sijui kama maisha, wanaona niko peke yangu, nakula, navaa. Hivi videla vya 200 mimi havinishindi.
Sio shida zako.
Si ndo shida zangu. Na mimi nguo sivai mara mbili mara tatu.
So hapo ndo
Kama hivi hapa nikioga, nikibadilisha kidela kingine, naenda kufanya shughuli zangu.
saa zile ulikuwa haupo pale, nikawa nakusubiria, ndio ulikuwa umekuja kwa nyumbani.
Nilikuwa pale kwenye nani banda la video pale tulikuwa tunaangalia mambo ya Simba na Yanga.
Ndio ukaona gari.
Sasa ndo nimeona gari, ndo ananiambia kuna mgeni wako. Mimi nashangaa mgeni wangu. Kwa hiyo yupo pale anakusubiri. Na kuna mtu pale kwa ananiita tubishane mambo ya mpira, nikamwambia ngoja kwanza kuna mgeni wangu, ndo nikamkatisha.
Sawa, waambie chochote watu wanakutazama hapa. Wote ambao wana hasira na wewe, watu washaanza kuombea laana hapa. Waambie chochote, ongea tu.
Yaani mimi kwanza naomba samahani kwa yoyote aliyoliona lile tukio. Naomba samahani, niko chini ya miguu yao. Na mimi sikudhamiria kusema eti ni mzuru mdugu nani mjukuu wangu, la hasha. Na Mwenyezi Mungu naomba tu anisamee kwa kile kitendo nilicho kifanya. Kwa hiyo nawatakia kwa kila laheri.
Sawa, mtazamaji, nadhani umemsikiza Mama Simba hapa. Ameshaongea kwa upande wake. Yeye ni mtu wa watu, anasema yeye anapenda mpira na ndio maana tumembatiza kwa jina la Mama Simba, lakini pia ni mpambanaji, anajitafuta maisha kimpango wake, hapendi kuwa na maisha yale ya kijingajinga uswahili uswahili, ndivyo ambavyo anasema kwa upande wake. So haya yaliyotokea, anaomba radhi, anaomba tumsamehe. Kwa upande wangu naruhusu tumsamehe, na mimi kwa upande wangu nimeshamsamehe. Tumsamehe kwa sababu ya funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumsamehe kwa sababu ya maisha mengineyo, tumsamehe haya yote yapite. Naye pia ni binadamu, anahitaji kusamehewa na kukosea kupo pia. Tutakuja kuzungumza naye siku nyinginewe, tujue mengi zaidi na maisha kwa ujumla ya mtoto wake. Moja tu la mwisho, watu wanataka wamchukue mtoto, wamsomeshe, waishi naye, aishi maisha mazuri, asome shule nzuri, yani hivyo. Unaruhusu watu wamchukue?
Kwa hapo hapana.
Kwa nini?
Huyo mtoto atasoma hapo kwa babake mkubwa. Mimi yule mtoto bwana wa mwanangu.
Na siwezi nikaruhusu mimi moja kwa moja. Yule yeye yupo na maisha yake, atakapokuja mimi nitamwambia bwana, mtoto kweli ulinikabidhi, lakini lilitokea moja mbili tatu. Ehe, sasa kama atalizia yeye mwenyewe, mimi sina mamlaka.
Haya mtazamaji, tunaishia hapa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.